Today watching Starbrand TV. Exclusive every day.
Hii ni Starbrand TV, cha kufanya ni wewe kusubscribe ili wewe kwanza kupata notification zetu. Cha kufanya ni wewe kubinya alama kengele ili twende sambamba kabisa. Mimi ni msemaji wako kutokea Starbrand TV na leo nakuletea story ambayo inamhusu kiumbe ambaye wewe utakuwa hujawahi kumsikia au ushawahi kumsikia lakini usijue sifa zake, ambaye anafahamika kwa jina la Blob, kiumbe mwenye jinsia zaidi ya 720 aliyeishi miaka zaidi ya 500 kabla ya wanadamu kuja duniani. Jina la Blob lilitokana na series ambayo ilifanyika mwaka 1958 chini ya mwigizaji ambaye alifahamika kwa jina la Steven McQueen. Inawezekana ukawa unamfahamu au hujawahi kumsikia, basi mimi nakujuza zaidi. Blob ni kiumbe ambaye hana mdomo, tumbo wala macho, lakini ana uwezo wa kutambua chakula na kukila. Hana mikono wala miguu, lakini ana uwezo wa kuongeza ukubwa wake maradufu. Blob ni kiumbe wa ajabu duniani ambaye hajawahi kutokea, na mkurugenzi wa bustani kutokea nchini Paris ambaye anafahamika kwa jina la Bruno David anakuambia ni kiumbe wa ajabu kabisa ambaye yeye binafsi hajawahi kumuona na ana uwezo wa kufikiria na kukariri anachokifanya. So utagundua ni kiumbe wa aina gani na ni kiumbe wa ajabu ambaye wewe huenda ukawa hujawahi kumsikia. Hakuishia hapo tu, na akaamua kusema katika vipimo vya wanasayansi ambavyo walivifanya katika moja ya maabara ambayo ilifanyika katika nchini Paris, ilionyesha na kugundua kwamba Blob ana uwezo wa kupita njia nyembamba na akiwa na mwili wake mpana kama unavyomuona hapo. Ni kiumbe ambaye ni mpana na anagawanyika, lakini huwezi ukajua kichwa chake, mwili wake, au ni kiumbe ambaye anapitisha damu au vipi. Yani ni kiumbe wa ajabu ambaye kiukweli hauwezi ukamjua, na ana uwezo wa kusensi anapokutana na mwenzake, lakini hana macho kama nilivyokuambia, hana uwezo wa yani ni kiumbe wa ajabu ambaye yeye ana uwezo wa kufikiria tu na kujua mbele kuna nini. So mimi chengine kitu ambacho naweza nikakushangaza zaidi kutoka kwa kiumbe ambaye anafahamika kwa jina la Blob, wapo viumbe ambao washawahi kuishi zaidi ya milioni 2 ambao wanafahamika kwa jina la Blob, lakini huyu ni kiumbe ambaye ameishi zaidi ya miaka 500. So utagundua ni kiumbe wa ajabu sana ambaye wewe hujawahi kumsikia kabisa. So nini comment yako kuhusiana na Blob? Dondosha comment yako hapo, usisahau kusubscribe.